Mungu ayafungue masikio yako katika jina la Yesu.
Only you can do what can do.
Mizimu inaongea na watu. Kwa nini baba yako asiongee na wewe?
Only you can say what no
Hatuwezi tukatawala kwa maneno, tunatawala kwa upako.
change any situation at all. I
Shetani hatakuheshimu kwa sababu uliokoka mwaka 70.
Daddy, so you are capable.
Shetani hatakuheshimu kwa sababu ya pale unaposali. Shetani atakuheshimu kwa sababu ya kile ulichobeba ambacho kinaitwa upako wa Roho. Masoko talabai.
Only you can say what no man can say.
Meza haiwezi ikaandaliwa machoni pa watesi kama hakuna power. Kwa hiyo lazima uwe na power ili uuze katikati ya watu wanaopinga biashara yako. Lazima uwe na power ili usomeshe kwenye boma lisilosomesha. Lazima uwe na power ili utumike katikati ya watu wanaosema hakuna upako, hakuna sauti ya Mungu.
Only you are able, Daddy. Only you
Upako ili uweze kusikika kwenye hichi kizazi.
Jehovah, Jehovah, only you.
Ukiwa na upako hata adui atakutii. Mungu atakupeleka mahali ambapo maisha yako yatakuwa uinjilisti. Watu wataokoka kwa kuangalia watoto wako, watu wataokoka kwa sababu ya ile biashara.
Just like you walk the streets of Galilee, hey, and like you heal the sick and you
Kuna watu leo mtu fulani atafurika mafuta na mabaka la masoko talabayesh. Sema upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu.
are doing the same today.
Huwezi ukaacha dhambi bila power.
You are doing the same today.
You can't. Huwezi. Kwa hiyo upako ni hitaji namba 1 kwenye safari yetu ya Ukristo.
Jesus, my promoter, opening every door now, fighting all my battles, healing the broken hearted. You are doing the same again. Only you can do what no man can do. Hey.
Upinzani nyuma ya maneno. Tuna watumishi wengi na Wakristo wengi leo ambao wanaufanya mwili wa Kristo udhalilike kwa sababu hawataki kufanya chochote katika ulimwengu huu. Wanasema kila kitu kiliisha, kwa hiyo tuweke mikono mfukoni. Ukristo ni wito wa kijeshi. Ukristo sio nchi tambarare. Ukristo ni jukwaa la mapambano. Ulipookoka shetani akurudi nyuma na kusema haleluya, huyu sasa amefanikiwa. Ulipozaliwa mara ya pili, ni kweli ulifanyika kiumbe kipya, lakini shetani akaanzisha hila. Hizi hila si kwa ajili ya wapagani, ni kwa ajili ya wewe ambao umetoroshwa, umetolewa kwenye ufalme wa giza. Tuna mafundisho mengi leo yanaletwa yanayoonyesha kwamba Ukristo ni mahali pa kulizwa, Ukristo ni mahali pa utumwa, Ukristo ni mahali ambapo unasimama kupambana ili kuhakikisha kwamba urithi wako hauguswi na adui. Kwa hiyo Ukristo ni wito wa kijeshi. Ndio maana tunaitwa wanajeshi katika Kristo, soldiers. Yeyote anaitwa mwanajeshi hayuko kitandani. Unaposema huyu ni mwanajeshi Tanzania, either yuko mipakani, kuna saa wakati umelala mwanajeshi macho yako wazi. Mwanajeshi ni mtu ambaye kwenye kila sehemu ya mwili kuna silaha zimening'inia. Biblia inakuita rungu kwa sababu ya kuvunja. Anasema ametuweka kung'oa, ametuweka kubomoa. Efeso 6:10 anasema mzidi kuwa hodari. Kwa hiyo haitoshi kuwa hodari, anasema tuzidi kuwa hodari. Watu wale wale waliompokea Roho Mtakatifu leo ndio hawaamini tena katika Roho Mtakatifu, ndio hawaamini tena katika karama za Roho Mtakatifu. Sijui ni mafunzo ya namna gani yameingia leo kwenye mwili wa Kristo. Mizimu inaongea na watu, Lakini Roho Mtakatifu akiongea na watu tunatilia shaka. Baba yako anaongea, ataongea na wewe katika jina la Yesu. Yohana 10:27, Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kama mizimu inaongea na watu, kwa nini Roho Mtakatifu asiongee leo? Ziko wapi karama zaidi ya 9 za Roho Mtakatifu? Ziko wapi? Ni za kwako. Hakuna kitu kinachomliza Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu kufanya kitu alafu tunampa credit shetani, kinamliza. Hata wewe ukifanya kazi ukamjengea mtu nyumba, alafu uliyemjengea nyumba akasema fulani ndiye alijengea nyumba, na wewe uko pale pale, alafu akasema ni fulani, wakati wewe ndio uliyemjengea, akakusaliti mbele ya watu. Kuna saa unatamani nao utambulike kwamba wewe ndio umefanya Bwana. Kuna saa ukipamba kanisa unatamani pastor aseme huyu amefanya kazi nzuri. Kuna saa unataka angalau uwe appreciated. Roho Mtakatifu jina lake ni wivu, ni Mungu mwenye wivu. Anapoongea alafu nasema sio yeye, anapotenda miujiza alafu tunasema sio yeye, analia. Hakuna shetani mtenda miujiza. Shetani ana original, ana copy. Muasisi wa miujiza ni baba yako. Zaburi 86:10, Zaburi 86:10, Zaburi 86:10, Zaburi 86:10 anasema Mungu ndiye mtenda miujiza. Kwa hiyo umemchagua mtenda miujiza, lazima akutendee miujiza, na atakapokutendea miujiza wala usitilie shaka, kwa sababu muasisi wa miujiza ni baba yako. Ndio maana anaitwa Jehova Bara, Mungu muumbaji. Msafara watu milioni 3 walikutana na bahari kubwa ya Shamu. Hawakuwa na namna, akatengeneza barabara katikati ya maji, katikati ya mafuriko ambayo mapana na urefu hatuwezi tukaelezea, alitengeneza barabara. Bado huyo ndiye Mungu unayemtumikia. Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yuko wapi Mungu wa kina Ibrahim? Yuko wapi Mungu wa wale watu ambao walitupwa katikati ya tanuru la moto lakini wakawa salama? Alitupwa katikati ya kinywa cha simba Daniel, lakini huyu Mungu unayemtumikia akafanya kinywa cha simba kikawa sofa, akakunja nne katikati ya kinywa cha simba. Yuko wapi huyo Mungu? Ndiye tunayemtaka. Mungu wa baba zetu yuko wapi? Yuko wapi yule Mungu ambaye alimwambia Musa, nyosha mkono alafu katikati ya bahari mtapita nchi kavu? Yuko wapi huyo Mungu? Leo tunyoshe mkono, katikati ya hasara upite, katikati ya madeni uvuke salama, katikati ya upinzani upite salama. Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yuko wapi leo? Yuko wapi Mungu wa kanisa la kwanza ambaye matendo ya ajabu yalifanyika, hata vitambaa vikatumwa kwa watu, watu wakapona? Leo nikituma hichi kitambaa pale pale nyuma kikamdondosha mtu, lazima mtatilia shaka ni uchawi. Si uchawi. Baba yako ni amekubebesha mafuta, amekubebesha upako. Chochote ulicho nacho kimepakwa mafuta. Soksi ulio nayo imepakwa upako wa Roho Mtakatifu. Lile duka ulilo nalo, ile sio kufuli, hujaweka kitasa, kile kitasa kinaning'inia upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaweza wakavunja duka la jirani, wakavunja duka la kushoto, lakini la kwako likabaki salama, kwa sababu jina lako ni Masihi. Ukianika nguo wakiiba usiku hakuna shida, hawajabeba nguo, wamebeba mafuta ya kwenda kuangamiza ulimwengu wa shetani. Kwa hiyo yuko wapi Mungu wetu leo ambaye alikuwa ananena na kanisa la kwanza, na kanisa la kwanza alikusema ni shetani? Leo tuna mafunzo, tuna mafundisho na taasisi zinazofundisha kinyume na Roho Mtakatifu. Yuko wapi Mungu wa kina Paulo? Yuko wapi Mungu ambaye alimfanya mtoto wake akapita juu ya maji? Hakusubiri feri, hakusubiri usafiri, hakusubiri chombo cha majini. Aliona wanachelewa, akasema baba yangu ni mtenda miujiza, akapita juu ya maji. Kuna mahali mbele yako kuna bahari, Mungu wako ni yuko wapi? Upite juu ya huo upinzani, upite juu ya hayo madeni, upite juu ya hayo masengenyo, ufike kwenye heshima yako. Walifikiri ili Yesu asifike ng'ambo ya pili, labda tumkutanishe na bahari. Yesu akasema hakuna shida, mmenirahisishia. Akapita juu ya maji. Kuna vitu viko mbele yako ni maji. Mtenda miujiza ndio unayemwabudu. Kwa nini usipite juu ya hayo maji? Kwa nini usipite juu ya hayo maneno? Kwa nini usipite juu ya magonjwa? Uende mahali pako pa juu. Yuko wapi Mungu wetu leo? Yuko wapi Mungu wa baba zetu ambaye alikuwa ananena na watu?
Yuko wapi Mungu wa Paulo ambaye Paulo alikuwa anatembea namna hii, alafu akatokea binti moja akawa anasema Paulo mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaongea maneno mazuri sana yule binti. Paulo Mungu, mtumishi wa Mungu aliye juu. Paulo ambaye anamtumikia Mungu anayeongea, akamgeukia akamwambia wewe sio unayeongea, kuna roho mchafu ndani yako. Akamkemea akatoka. Yuko wapi Mungu? Kuna vitu haviko kwenye Biblia, kuna vitu viko kwenye sauti ya Roho Mtakatifu. Tunamwambia Mungu asante kwa maandiko, lakini asante zaidi kwa sauti ya direct na ya live. Na leo atayafungua macho yako. Lazima umsikie baba yako, na kama umsikie hakuna sababu ya kumwabudu. Lazima tu achane na mafunzo manyonge yanayotufundisha Mungu aongei, yanayokuambia karama ni uongo, unabii ni uongo, mafunuo ni uongo. Lazima turithi kile kanisa la kwanza lilituachia. Kanisa la kwanza halikuwezwa kwa sababu lilikuwa na mwongozo wa sauti ya Mungu. Mungu ayafungue masikio yako katika jina la Yesu. Mizimu inaongea na watu. Kwa nini baba yako asiongee na wewe? Mapepo yana. Ushawahi kumuona mtu anasema, kuna mama alikuwa na mtoto wa kazi akaniita tukamwombea. Yule mtoto anasema akiwa amelala, alimtoa kanda ya ziwa. Akiwa amelala anaamshwa, anatoka usingizini, sio katika roho. Alafu ukuta mbele ya kitanda unabadilika, unakuwa kama ile projector unayoiona pale. Alafu bibi yake anatokea. Kwa hiyo wanaanza kuongea ana kwa ana. Ana kwa ana. Kwa nini Mungu asikutokee aongee na wewe ana kwa ana kuhusu ile familia, ana kwa ana kuhusu ile biashara, ana kwa ana kuhusu ile huduma? Yuko wapi Mungu aongeae leo? Yuko wapi leo? Yuko wapi huyo Mungu? Kama abadiliki. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mika, anasema mimi ni Mungu sibadiliki kamwe. Akasema kwenye kitabu cha Ibrania, mimi ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yuko wapi huyo? Yuko wapi Mungu ambaye vivuli vya kaka zetu mzaliwa wa kwanza, kanisa la kwanza, kivuli chao kiliinua watu na hawakusema ni shetani, hawakusema ni pepo. Yuko wapi leo? Kwa nini leo tuna hasira na watu wanaoisikia sauti ya Mungu? Kwa sababu tumehamishwa mahala fulani. Mungu akurudishe kwenye channel ya kiroho. Mungu akurudishe kwenye channel ya kiroho. Kuna mahali umetolewa, ndio maana una vita na tunawapinga mtu ama mwanamke ana. Ndio maana leo kanisani mama fulani akinena kwa lugha ama mwingine akinena kwa lugha, tunaanza kumwangalia kwa chini. Tumekaushwa, lakini Mungu akunyeshee leo. Mungu akunyeshee leo. Anasema niombeni mvua. Kanisa la kwanza lilishangaa kama Mungu hajaongea. Kama hajaongea ndio alikuwa anashangaa. Hey, mbona leo Mungu hajaongea? Ndio alikuwa anashangaa. Lakini kanisa la pili linashangaa kama Mungu akiongea. Tunaelekea wapi? Kuna vitu kwenye maisha yako vinahitaji sauti ya Mungu. Sasa kinachomliza Roho Mtakatifu ni pale anapofanya kitu tunasema ni shetani. Ni shetani. Shetani ametoka wapi atende vitu? Ni mwigizaji, ana original. Baba yako ndio mwenye original. Yeye ndiye muasisi wa miujiza. Yeye ndiye muasisi wa yaliyo mema, na atatenda mema kwako katika jina la Yesu. Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yuko wapi Mungu ambaye alikuwa alitupa nguzo? Unajua ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Sijui kama uliwahi kumtafakari unayemwabudu. Sijui kama uliwahi kumtafakari vizuri. Watu milioni 3, zaidi ya milioni 3, kwa sababu watoto hawakuhesabiwa wala wanawake, wanaongozana kutoka Misri, kanisa la kwanza la Musa. Huyu Mungu unayemtumikia akavaa umbo la nguzo. Kwa hiyo asubuhi ilikuwa ni, mchana ilikuwa nguzo ya namna gani? Mchana ilikuwa nguzo ya namna gani? Ya wingu. Hivi unajua maana yake? Kijiografia, safari ya Israeli ilikuwa wilderness, jangwani. Na kijiografia, sehemu ya jangwa mchana inakuwa na joto kali sana. Kwa hiyo ile nguzo mchana ikawa ya wingu, maana yake ikatengeneza ubaridi. Kwa hiyo watu wengine ambao walikuwa nje ya msafara walikuwa wanasweti, wamevaa singlet, wanasweti, lakini wana wa Israel waliokuwa nyuma ya wingu walikuwa kwenye kiyoyozi, hawakupata kiangazi, hawakusikia joto, hawakupata tabu. Usiku ile nguzo ilibadilika. Nguzo ilikuwa ile ile, usiku ikabadilika ikawa nguzo ya moto. Unajua kwa nini ilikuwa ya moto? Kijiografia, miamba usiku ndio inachiwa barafu. Kwa hiyo ile nguzo ikaacha kuwa ya baridi, sasa ikawa ya joto, ili kuwapatia joto wasipatwe na baridi.
Huyo Mungu yuko hapa, anataka mchana wakati wa madeni afunike biashara yako isikutane na jua la madeni, usiku ivae moto, usikutane na mauti, usikutane na mishale iliyoko duniani. Huyo ndiye Mungu unayemtumikia, wala sio tu Mungu wa hadithi. Yuko wapi huyo Mungu ambaye anaitwa mtenda miujiza? Where is he? Yuko wapi huyo Mungu ambaye aliongoza wenzetu kwa nguzo ya baridi ya mchana, usiku nguzo ikabadilika ikawa ya moto ili azalishe joto wakati wanahitaji joto. Aliwazalishia baridi wakati wanahitaji baridi katikati ya joto kali. Yuko wapi huyo Mungu? Yuko wapi huyo Mungu? Hujarithi wokovu, lazima uwe na ufahamu juu ya wokovu. Lazima tujue Ukristo ni kitu gani. Lazima tuelewe. Na Mungu akupe neema ya kujua fundisho hili ni la Roho Mtakatifu ama si la Roho Mtakatifu. Kwa sababu tuna watu wanaobabaisha mwili wa Kristo leo, wanaipindisha kweli, wanataka Roho Mtakatifu atupwe kwenye kona ya kanisa alafu mambo yaende kimwili. Hatutaweza kwenda kimwili. Tunamhitaji boss wa kanisa ambaye ni Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Baba katika umbo la Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ili ayaguse maisha ya watu. Yuko wapi Mungu? Yuko wapi yule Mungu ambaye alikuwa anakutana na watu ambao maisha yao hayana direction? Akishamgusa maisha yao yanakuwa na direction. Yuko wapi Mungu ambaye alikutana na watu ambao hawana chochote alafu anawafanya mabilionea? Yuko wapi huyo Mungu? Na hajabadilika. Yuko wapi? Yuko wapi? Unaweza kuniambia labda ni dhambi zimeongezeka. Biblia inasema kadri uovu unavyoongezeka na neema inaongezeka. Uovu umeongezeka ndio, lakini na neema imeongezeka. Iko wapi hiyo neema iliongezeka? Iko wapi? Kuna mahali tuna miss. Hatuamini tena katika Mungu. Ni Wakristo lakini hatujawahi kukaa chini na kuwaza huyu tunayemtumikia ni nani? Huyu tunayemtumikia ni nani? Hatujawahi kuwaza. Hatujawahi kuwaza. Na ndio maana leo tuna watu wanapinga sana mambo ya kiroho. Tunataka ukame, tunataka kiangazi, kwa sababu adui ameweka mali, ameweka watu mahala ambapo hawawezi wakasikia tena sauti ya Roho Bwana. Hebu Bwana akutoe hapo, akuweke kwenye frequency za Roho Mtakatifu. Antena yako ikae juu, inase mawimbi na matangazo ya Roho Mtakatifu, na utakuwa salama katika jina la Yesu. Kila brasonda la bakia to. Kitabu cha Zakaria sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Hebu nisomee, ni kama vile tunaama kidogo kwenye zone. Zakaria 10:1, naomba mtu mmoja anisomee. Zakaria 10:1. Zakaria 10:1. Zakaria 10:1. Anasema niombeni mvua. Nisomee Zakaria 10:1. Anasema niombeni mvua na mimi nitawanyeshea hiyo mvua. Iko wapi hiyo mvua? Mvua anazungumzia ni mvua ya upako. Ni mvua ya upako. Anataka anyeshee kanisa mvua ya upako. Zakaria 10 mstari wa kwanza anazungumzia swala la mvua akimaanisha upako. Karibu.
Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Okay, so, all right. Unajua tuiache Biblia, itafsiri Biblia. Soma tena. Soma tena.
Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Hivi wakati wa masika maana yake si kuna mvua?
Ndio.
Lakini anasema muombeni Bwana nini?
Mvua.
Mvua wakati wa masika. Maana yake muombeni Bwana sio mvua hii ya masika, hii ya mimea. Anazungumzia mvua ya upako. Kwa sababu watu wamepoteza mafuta. Kwa hiyo anasema japo mvua inanyesha kule nje, japo tuna masika ya mvua, lakini kuna mvua ya upako, kwa sababu hakuna chochote bila upako. Lakini leo tutamwomba Bwana mvua ya upako, alafu chochote kinachohusu kitakuwa hai, kitakuwa salama kwa sababu ya mvua ya upako. Na toka hapo hautakubaliana na mafundisho ya unyonge yanayopinga sauti ya Mungu. Lazima uisikie sauti ya Mungu kama ni lazima ushinde ama utawale. Tunahitaji mafuta. Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yuko wapi Mungu wa Yakobo? Yuko wapi Mungu wa Ibrahim? Yuko wapi Mungu aliyekuwa anaongea nao asubuhi na mchana? Yuko wapi Mungu aliyekuwa anamtembelea Adamu kila jioni, anachati naye kama rafiki yake? Yuko wapi huyo Mungu? Ndiye Mungu tunayemtumikia na hajabadilika. Tunaitaka sauti yake na lazima idhihirike katika jina la Yesu. Shetani ataibua taasisi zake za mafundisho. Atafundisha hakuna sauti ya Mungu. Atainua watu, atafundisha makorokoro mengi sana. Zitaibuka taasisi. Ndio maana kuna watu wakienda kwenye taasisi fulani, wakishafundishwa, wakija wanapinga karama za Roho Mtakatifu. Yaani unashangaa huyu mtu alikuwa anatembea kwenye karama za Roho Mtakatifu. Huyu mtu alikuwa anasimama kanisani, anasema Roho Bwana asema. Akishaenda kwenye taasisi fulani kusomea Biblia, akirudi anasema hakuna Mungu kuongea.
Hakuna karama, huo ni uongo. Tunamtumikia Mungu ambaye yuko katika umbo la maandishi, lakini pia yupo katika umbo la sauti, na lazima uisikie sauti yake. Lazima uisikie sauti yake, kwa sababu hii ni saa ya kanisa la pili kutawala. Hatutaweza kutawala bila upako na usikivu wa Mungu. Ndio maana kwenye Zakaria 10:1 anasema niombeni mvua wakati wa masika. Kwa hiyo mvua inanyesha kule nje masika, lakini kuna mvua ya pili inaitwa upako wa Roho, na leo ataudondosha juu ya mtu fulani, na maisha yako yatageuzwa, yatabadilishwa, yatafanyika mengine katika jina la Yesu Kristo aliye. Unapogusana na upako wa Roho Mtakatifu, lazima maisha yako yafunguke. Wale tulioanza hapa kwa kuwaombea, maisha yao yameshabadilika, labda wasijue. Maisha yao yameshabadilika, labda wasijue. Kwa nini? Sikuwawekea mikono, waliwekewa upako wa Roho Mtakatifu. Ezekiel 47, Ezekiel 47 1 mpaka 7, 1 mpaka 7, Ezekiel 47 1 mpaka 7 anazungumzia upako, lakini kwa kutumia maji, kwa sababu kwenye Biblia mara zote upako unafananishwa na maji mara nyingi, mara nyingi. Sasa kwenye Ezekiel 47 mstari wa kwanza hadi wa 7 anasema alinichukua akaniingiza katika mto, maji akanifika katika vifundo vya miguu. Anasema akanisogeza tena mbele, maji akanifika katika magoti. Anasema akanipeleka tena mbele, maji akanifika katika kiuno. Anasema akanipeleka tena mbele, maji akanifika katika mabega. Anasema akanipeleka tena mbele, maji akanifika katika kiwango cha kunifurisha. Maana yake upako uko katika viwango. Kwa hiyo Mungu hataki upako ukufike hapa, hataki ukufike hapa, hataki ukufike hapa, hataki ukufike hapa. Anataka ufurike upako. Upako huo ndio unaendesha biashara, upako huo ndio unaendesha maisha yako. Na ukifika hicho kiwango ambacho kwenye Ezekiel anasema upako kukufunika, unapofikia kwenye hicho kiwango, yeyote anayelitaja jina lako kwa lengo la kukuangamiza atakuwa anarefusha maisha yako. Yeyote ambaye atakuwa anachimba shimo ili uingie wewe, Biblia inasema atajikuta anaingia yeye. Hicho kiwango ndio kile kiwango ambacho ukishaingia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Si tu kwa sababu wewe ni Mkristo, ni kwa sababu ya kiwango cha upako ambacho kiko juu ya mtu, na leo kitaongezwa na kuzidi katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa habari ya wale wanawali walipewa taa. Unajua taa maana yake ni wokovu. Right? Taa ni wokovu. Anasema lakini ile taa haikuwa na mafuta, upako maana yake. Kwa hiyo una wokovu, lakini nina swali la pili, je, una wokovu? Najua umeokoka. Kama umeokoka maana yake una taa, una taa, asante. Lakini hiyo taa ina mafuta, maana yake ina upako. Kama haina upako, hiyo taa haitakufaidisha. Tumekutana na mafundisho mengi ambayo yamezima, kwa hiyo tumekuwa tu na litaa ambalo haliwaki, lakini raha ya taa haitoshi kuwa na taa, inatosha kuwa na taa yenye mafuta. Na leo utamiminiwa mafuta, na leo taa itajazwa mafuta. Ukienda kazini utawaka, ukienda kushoto utawaka, ukienda kwenye huduma utawaka, ukienda kwenye kilimo utawaka, ukienda kwenye ufugaji utawaka, ukienda kwenye ujenzi utawaka, eneo la afya utawaka, watoto watawaka. Kwa hiyo unayo taa kwa maana ya wokovu. Lakini Biblia inasema wanawali wapumbavu taa zao hazikuwa na mafuta. Na leo tuna Wakristo wanawali wana taa wokovu, lakini taa yao haina mafuta, na wako makanisani wameridhika na taa ambazo hazina mafuta. Leo Bwana ananiambia saa hii ziko taa zitajazwa mafuta na utaisikia sauti ya Bwana. La maskita la maando skata. Hatuwezi tukatawala kwa maneno, tunatawala kwa upako. Shetani aheshimu mapambo, shetani aheshimu vile unasuka, shetani aheshimu Kiingereza, shetani anaheshimu upako ulioko juu ya mwanamke ama mwanaume fulani. Shetani hata kuheshimu kwa sababu uliokoka mwaka 70. Shetani hata kuheshimu kwa sababu ya pale unakosali. Shetani hata kuheshimu kwa sababu ya kile ulichobeba ambacho kinaitwa upako wa Roho. Masoko talabaya. Leo ndio maana watumishi wanateseka. Akisema wewe Mungu ameniambia unaumwa, anaanza kusema hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Shida taa zina wesi, hazina mafuta. Ndio shida iko hapo. Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu kwa sababu ya upako. Huwezi ukaisikia sauti yake kama hauna upako. Ndio maana anasema watu wamekauka. Zaburi 110 mstari wa 2. Zaburi 110 mstari wa 2. Zaburi 110 mstari wa 2. Anasema kwa sababu ya nguvu ama upako Ukiona neno nguvu kwenye Biblia maana yake linamaanisha upako. Ukiona neno nguvu maana yake upako. Nguvu maana yake upako. Kwa hiyo kwenye Zaburi 110 mstari wa 2 anasema kwa sababu ya upako watu watajitoa kwa ajili yako. Pastor, nisomee hiyo. Zaburi 110 mstari wa 2.
Bwana atainyoosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako,
Bwana atanyosha toka Sayuni fimbo ya nini?
Ya nguvu zako.
Ya nguvu zake. Ya nguvu zako. Aha.
Uwe na enzi kati ya adui zako.
Wow. Uwe na enzi kati ya nani? Uwezi ukamiliki katikati ya maadui bila power. Ndio maana anasema nitainyoosha fimbo ya nguvu zako ili uwe na enzi katikati ya maadui. Hapo sasa ndio Zaburi 23:5 anasema uandaa meza machoni pa. Meza haiwezi ikaandaliwa machoni pa watesi kama hakuna power. Kwa hiyo lazima uwe na power ili uuze katikati ya watu wanaopinga biashara yako. Lazima uwe na power ili usomeshe kwenye boma lisilosomesha. Lazima uwe na power ili utumike katikati ya watu wanaosema hakuna upako, hakuna sauti ya Mungu. Upako ili uweze kusikika kwenye hichi kizazi. Heshima ya Mkristo haipo kwenye wokovu. Heshima ya Mkristo iko kwenye upako wa Roho. Anasema wanataa wanawali, lakini Biblia inasema wale wanawali wapumbavu wanataa lakini hazina mafuta. Kwa hiyo Mkristo hautaenda mbinguni tu kwa sababu ya wokovu, utaenda mbinguni kwa sababu ya wokovu, maana yake taa, lakini pia na mafuta, power ama upako wa Roho Mtakatifu. Kwa nini shetani analiza Wakristo? Kwa nini shetani anafanya Wakristo anacheza danadana na maisha ya Wakristo? Wanataa. Oh, ni viumbe vipya, wataenda mbinguni, wamezaliwa mara ya pili, lakini taa zao hazina mafuta. Na kama taa haina mafuta haiwezi ikawaka. Kwa nini hatuwaki kwenye maisha? Kwa nini kwenye biashara hatuwaki? Kwa nini kwenye ufugaji hatuwaki? Kwa nini kwenye miradi hatuwaki? Kwa nini kwenye eneo la biashara hatuwaki? Tunazo taa, tumeokoka, tunapiga mapambio vizuri sana, lakini no power, hakuna upako. Lakini Bwana leo atakuvika tena uweza, atakuvika makasokota kabaria dashata. Sijawahi kuwaza kufundisha hicho kitu sasa. Kwa hiyo ni neno lako hilo. Hatuna power. Ndio maana tunapenda kujadili mabaya kuliko yale mazuri. Tunapenda kufundisha kinyume na Roho Mtakatifu kuliko yale mazuri. Kwa sababu hakuna power. Mafuta yanafundisha. Upako unapokuwa ndani yako haukupi kampani. Upako unapokuwa ndani yako unakufundisha. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:27 anasema kwa sababu ya yale mafuta. Unapoona neno mafuta maana yake ni upako. Unapoona neno mafuta maana yake ni power. Kwa hiyo anasema mmepokea power ndani. Kuna mafuta yaliyoko ndani yako yanakufundisha, yatakupa uwezo wa kujua hii sio injili ya Yesu, ni injili zingine, kwa sababu kuna injili za aina nyingi sana. Yesu wakati anaondoka akasema hubirini injili hii. Paulo akasema nitakapoondoka wataleta injili za unyonge, watasema hakuna kupambana, wataleta injili za kusema hakuna kuomba, lakini ninawapeni mafuta ambayo yatawafanya muweze kusimama. Ndio maana kwenye Wagalatia 5:1, Wagalatia 5:1 anasema simama, usije ukanaswa na ile magonjwa yaliyoko kwenye boma. Simama, usije ukanaswa na ile failure iliyotapakaa kwenye boma. Sasa sikiliza. Sikiliza. Ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Usipokuwa na upako, mateso yale yale yaliyoko kwenye familia yatakutesa kama kawaida. Narudia, ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Usipokuwa na upako utanaswa tena. Kasome vizuri Wagalatia 5:1. Hilo ni andiko sio kwa wapagani. Hilo ni andiko ambalo Paulo anaongea ndani ya kanisa. Kwa hiyo anaongea na new convert, anaongea na viumbe vipya kwamba simameni kwenye prayer ili msije mkanaswa tena. Hii ni sawa na kusema kuna uwezekano wa mtu kuokoka na kunaswa tena na magonjwa. Kuna uwezekano wa mtu kuokoka hakikaa kizembe, adui akapanda tena yale ya kale. Ndio maana anasema kwenye Mathayo, walipolala Wakristo, walipolala adui alipanda nini? Magugu. Magugu maana yake yale ya kale, ile hasara, yale madeni, yale magonjwa. Kwa hiyo lazima tusimame kwenye maombi kisawasawa ili usinaswe tena. Kwa hiyo maombi ni mahali pa kuachanishwa Na mawindo ya kale. Maombi, pointi muhimu sana. Maombi ni mahali pa kuachanishwa na mawindo ya kale. Maombi ni mahali pa kuachanishwa na mawindo ya kale, kwa sababu tunaishi maisha ya mawindo. Kwa hiyo maombi ni mahali pa kuachanishwa na mawindo ya kale. Maombi ni mahali pa kuachanishwa na mawindo ya kale. Ukimkuta mtumishi anayesema hakuna haja ya kuomba, mwambie tumikia mambo ya kale peke yako. Nitasimama kama Paulo anavyoongea kwenye Galatia 5:1, nitafanya kama Yesu anavyosema, na tuzidi kuwa hodari katika kuomba ili nisinaswe tena. Yesu alijua, akataabika kwenye prayer. Kama yule mwanaume aliomba, lazima tuombe. Unajua kwenye Waebrania 5:7 anasema Yesu akiwa kwenye pain, Yesu akiwa kwenye maumivu, Yesu akiwa kwenye uchungu, anasema aliomba ili asinaswe tena. Yesu ambaye ndiye Mungu. Waebrania 5:7 aliomba. Aliomba. Hilo andiko ni la ajabu sana. Akiwa kwenye maumivu makali alitoa sala. Alikuwa amechoka, ana uchungu, hawezi hata kuongea, lakini akafanya maombi ili asinaswe na mawindo. Kwa nini tunaishi maisha ya mawindo? Biblia inasema nini kwenye kitabu cha Isaya 28:22? Anasema usije ukadharau vifungo vikakazwa. Wakristo wanakuambia hamna bwana shida, tulale bwana, usiombe bwana, hamna shida. Wanadharau mawindo. Tunawindwa na maisha yao yani. Sasa mtafute mtu anayekwambia hakuna haja ya kuomba. Maisha yake yanaonyesha uwepo wa vifungo kimwili kabisa, lakini shetani hatomruhusu, hakubali. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 4:4 anasema Mungu wa dunia hii amewapofusha macho. Ndio maana kuta mtu anakuambia mimi siamini kama Mungu anaongea, mimi sioni haja ya kuomba, hakuna habari za karama, hakuna habari ya karama ya neno la maarifa, sijui hekima, sijui karama ya unabii, hivyo vitu hamna. Maana yake Mungu wa hii dunia amempofusha macho. Kwenye Wakorintho 4:4 amefufushwa macho. Usiwe miongoni mwa watu watakaopofushwa macho katika jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa watu katika jina la Yesu. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7 anasema wala Baba hajatupa roho ya uoga, bali roho ya power. Shakatolabai. Hajatupa roho ya wasiwasi, ametupa roho ya upako. Kila aliyezaliwa mara ya pili lazima awe na mafuta. Otherwise, tofauti na hapo utateseka kama wale ambao hawajaokoka. Na mafuta huwezi ukaamka, huwezi ukalala usiku ukaamka nayo asubuhi. Ukitaka gari ikitaka mafuta wewe inaenda wapi? Inaenda Shell. Ili upate mafuta, maombi ni Shell. Kwa nini tuombe? Na tuombe maombi malegevu. Kwa sababu baba yetu aliomba kwenye ile bustani, jasho likamtoka, naamini alikuwa hajalala. Angekuwa anaomba akiwa amekaa, lile jasho lisingemtoka. Wanasema jasho likawa nini? Ni maombi yalikuwa ya nguvu. Alipanda na wanafunzi mlimani, akamwambia nyie ombeeni hapa, mimi naenda juu. Baadaye akawarudia akamwambia, aya, hivi hata saa moja hamkuweza kuomba hata kwa dakika 60? Hamkuweza. Nyie hamfai kwenye maombi. Kwa hiyo Mkristo mvivu kwenye maombi hana kesho. Pointi muhimu sana. Mkristo mvivu kwenye maombi hana kesho. Ndio maana hata maombi yanayopinga maombi tunayafurahia sana. Na watu wavivu ndio wanajaribu kutengeneza mafundisho yanayohusiana na kutokuomba. Ni wavivu, na Mkristo mvivu hana kesho. Biblia inasema kwenye Mithali 22:28, nionyeshe mwanamke au mwanaume mwenye bidii hata keti na watu wa chini, ataketi na watu wakuu. Mithali 22:28. Kwa hiyo bidii kwenye maombi ndio itakufanya ubadilishe hata rika, hata viwango vya watu. Mungu akuketishe na watu wakuu. Mungu akuketishe na watu wakuu. Mungu akuketishe na watu wakuu kupitia silaha inayoitwa bidii kwenye maombi. Ukishaona mtu anayepiga usingizi kwenye maombi hana kesho. Ukishaona mtu anaomba huko anajikuna tumbo, hana kesho. Nilisema maombi nilisema ni kama labor room. Mwanamke aliyoko labor huwa hajui simu, hajui ni nani yuko kushoto, hajui kama kuna watu wanamwangalia, yuko busy ana push muujiza wake. Huwezi ukampelekea simu ukamwambia, hey, hebu ongea na mume wako. Anaweza akakupoteza duniani. Kwa nini? Yuko busy ana push.
Maombi hayana tofauti na huyu. Unapoingia kwenye maombi unakuwa busy, lazima hisia yako ikae hapo, moyo wako, mwili wako, lazima ung'ang'ane, upush, uwe na bidii ili maombi ya kufanya uketishwe na watu wako. Anasema nitainyosha toka Sayuni fimbo ya power. Sayuni kwenye Agano la Kale inamaanisha kanisa. Kwa hiyo anasema toka kanisani leo, kanisani, kwa sababu tuko kanisani leo, kutoka kanisani atainyoosha fimbo ya power na utarudi na kilo nyingi za nguvu, na utaenda kuwa na enzi katikati ya watu. Utaenda kuwa na enzi katikati ya watu. Kwa hiyo Zaburi 110 mstari wa pili, Zaburi 110 mstari wa pili anasema utakuwa na enzi kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu. Hautakuwa na enzi kwa sababu umeokoka wewe. Utakuwa na enzi kwa sababu ya power. Yesu aliita wanafunzi akamwambia sasa nataka niwatume. Biblia inasema akawapa power. Akamwambia sasa nini? Hakuwapa gobore, hakuwapa mtaji, hakuwapa vitabu. Biblia inasema Yesu aliwaita wanafunzi akamwambia sasa ninawarelease, ninawaachilia kwenye huduma. Nendeni mkafungue watu. Nafikiri walikuwa wamewaza makontena ya mahindi na mchele na mpunga. Yesu alichokifanya, Biblia inasema akawapa power, wakaenda na nguvu, wakarudi siku moja wakamwambia hata pepo anatutii kwa sababu ya power. Ukiwa na upako hata adui atakutii. Ukiwa na upako adui atakutii. Anasema kwa sababu ya power utakuwa na enzi katikati ya maadui. Kasome vizuri ile andiko. Unajua enzi maana yake? Enzi ni mahali pa furaha. Kila binadamu ana enzi yake. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumweka kule stendi. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumweka mtaani. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumfanya mzururaji. Mungu alimweka kwenye enzi. Mwanzo 2:8. Mwanzo 2:8 Biblia inasema nilipomfanya mtu nilimweka kwenye enzi. Yule mtu akapoteza kitu fulani. Mungu kila siku alikuwa na desturi ya kumtembelea kwenye ile enzi yake. Kwa kuna mahali Mungu alikuwa amempanda yule mtu kwenye enzi, palikuwepo na matunda. Kwa hiyo enzi ni mahali ambapo hakuna laki, hakuna uhitaji. Enzi ni mahali ambapo hakuna kupungukiwa. Enzi ni mahali ambapo huwezi ukapungukiwa na afya, huwezi ukapungukiwa na mafunuo. Enzi ni mahali ambapo huwezi ukapungukiwa na wateja, haijalishi ile biashara iko forest ama iko wapi. Unapokuwa kwenye enzi yako, watu watatamani Mungu wako. Ndio maana kwenye Zakaria 8:23 anasema watu watashika pindo la vazi na kusema sasa tupeleke kanisani. Hao ni wapagani. Kwa hiyo enzi yako itafanya wapagani waokoke bila uinjilisti. Mungu atakupeleka mahali ambapo maisha yako yatakuwa uinjilisti. Watu wataokoka kwa kuangalia watoto wako, watu wataokoka kwa sababu ya ile biashara. Kuna watu hawezi wakaokoka kwa kuambiwa Yesu alifufuka. Kuna watu wakisikia watoto wako wote wameenda vyuo vikuu watasema ai, tuliona hawatafaulu tena, ila kwa sababu ya huyo Mungu, hebu tupeleke kwenye hilo kanisa, wataokoka. Kuna watu wanaamini hautakaa ujenge. Siku wataona umejenga watasema I say, umefanyaje? Kweli ni Mungu tu, naomba na mimi niokoke. Utaanza kumwambia sema Bwana Yesu. Sasa unabidi muongoze hiyo sala kama tajiri. Sema Bwana Yesu. Alafu natulia kwanza kitajiri, kwa sababu Mungu wako amedhihirisha utajiri. Usiende haraka haraka, sema Bwana Yesu nisamehe. Mwambie kwanza sema Bwana Yesu. Tulia kwanza, kama nyumba iko jirani iangalie. Mwambie sema leo nimeona matendo yako. Sio kwa Paulo. Mwambie nimeona matendo yako kwa huyu mama huyu hapa aliyoko Kaloleni huyu. Achana na habari hapo. Usimwambie kwa sababu ya muujiza wa Elia. Mwambie sasa Elia alifanyiwa, mwambie kuna Elia wa leo aliye bora wa agano lililo bora, ndiye ameitisha moto na adui ameachia uzao, ameachia elimu ya watu. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya power utakuwa na enzi katikati ya maadui. Mungu achie hiyo nguvu leo ishuke juu yako. Mungu aachilie mvua ya mafuta ama upako. Nikisema mafuta namaanisha upako ama nguvu za Mungu. Hiyo mvua inyeshe basi. Yes, sio muongo. Achie hiyo mvua leo, uloe mafuta, na yeyote anayetajwa kwa jina lako atakuwa salama kwa sababu ya upako utakuwa achiliwa. Na mafuta ni ajabu sana. Upako wa Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Ukishakaa juu yako, hata ule mradi wako unajua kwamba ni wa mpako mafuta. Hata wezi wanajua hili duka ni la mpako mafuta. Mafuta wewe yana desturi ya kuongea. Mafuta wewe yana desturi ya kuongea. Upako unavumisha mtu. Kile kisaluni kidogo ulicho nacho, ukishakutana na upako wa Roho Mtakatifu, kitavuma pale mtaani, kitavuma pale mjini, utakuwa na foleni ya wateja. Lile duka dogo sana, upako utavumisha.
Kanisa linavumishwaga na upako. Ni upako unavumisha. Ni vizuri kuwa na mabango, lakini bango la kwanza ni upako, mengine ni mengineo. Number 1, tangazo number 1, upako wa Roho Mtakatifu. Na hii ni urithi, hii ni haki ya Mkristo. Tunaishi maisha fulani ambayo hayavutii sana watu kwa sababu tumepoteza fire. Biblia inasema Yesu aliwaambia msitoke hapo ni hadi mmegusana na power. Walipotoka, yule jamaa ambaye alikuwa muoga kuliko wote, Petro, alipogusana na upako aliongea maneno ya ujasiri, watu 3,000 wakaokoka ndani ya sekunde 10, wakaongezwa ndani ya kanisa. Ukigusana na upako utakuwa jasiri kuliko simba. Ndio maana ya Mithali 28:1. Mithali 28:1. Mithali 28:1. Mithali 28:1. Anasema Mithali 28:1, anasema mwenye haki ni jasiri kama nini? Simba. Kwa hiyo upako una asili ya usimba. Usiwe kama wale wanawali walikuwa tu na taa. Usiwe kama Wakristo wenye wokovu wa ajabu ajabu, kuwa na taa lakini haitoshi kuwa na taa. Ni nzuri zaidi kuwa na taa na mafuta, ili taa iwake, ili taa iwake kwenye kila eneo la maisha yako. Leo taa ya mtu fulani itawaka na mtu huyo ni wewe katika jina la Yesu. Umekuwa na taa toka uokoke, taa ni wokovu. Where is power? Nguvu ziko wapi? Upako uko wapi? Kwa sababu anasema kwenye Ezekiel 47 kwamba mafuta yatafurika, yatatoka kwenye kisigino, yatapanda kwenye magoti, yatatoka kwenye kiuno, alafu kikombe chako sasa kitaanza kufurika. Leo mtu fulani atafurika mafuta na makalama sokota la bayesh. Sema upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako kazi yake ni kubadilisha. Yaani mtu ambaye si chochote akigusana na mafuta. Unafahamu mtu anaitwa Yakobo kwenye Mwanzo 28, Mwanzo 28:18. Kuna mtu anaitwa Yakobo. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanatembea na mafuta kwenye chupa. Kwa hiyo Yakobo akafika mahali akakuta jiwe mahali panaitwa Luz. Kwenye Agano la Kale wao hawakuwa na neema ya kuwa na upako kama sisi. Unajua sisi upako uko ndani. Ninaposema mafuta maana yake nazungumzia uwezo au nguvu. Sasa leo ziko ndani yako. Kwenye Agano la Kale kwa sababu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili, hawakuwa wamebeba mafuta. Walikuwa wamebeba mafuta kwenye pembe ama kwenye viriba. Yesu akaja kubadilisha roho yako ikawa ndio pembe ama kiriba, roho yako ikawa ndio kibeba upako. Kwa hiyo ni heshima ya ajabu sana. Kwa hiyo Agano la Kale huyu mheshimiwa anaitwa Yakobo alikuwa anatembea na mafuta. Akafika mahali akakuta sehemu inaitwa Luz kwenye Mwanzo 28:18. Luz maana yake ni kame, Luz maana yake ni kiangazi, Luz maana yake ni kiangazi, ukame, jangwa, madeni, utasa, ukiwa, desolation, ukiwa. Ndio maana ya Luz. Kwa hiyo huyu Yakobo akiwa na mafuta ambao sisi tunayo katika roho leo, akiwa na upako katika umbo la mafuta, akakutana na sehemu inaitwa Luz. Luz maana yake ni kiangazi. Luz maana yake ni ukame. Luz maana yake ni ukiwa. Luz maana yake ni iliyoangamia. Luz maana yake iliyobomoka. Luz maana yake ufukara. Luz maana yake kame isiyotamanika, iliyokataliwa. Jamaa akasema nina silaha ya mafuta. Kwa hiyo akamimina mafuta, akasema mahali hapa hapataitwa tena Luz, bali pataitwaje? Betheli. Sasa Betheli maana yake nini? Betheli ni uhai, uzima, faida. Betheli ni uhai, afya, uzima, marejesho, kibali. Ndio maana ya Betheli. Kwa hiyo alibadilisha Luz ikaacha kuwa ukiwa, ikawa Betheli kwa kutumia kifaa kinachoitwa nini? Kwa hiyo upako kazi yake ni kukubadilishia jina. Leo kuna watu walikuwa wanaitwa wadaiwa, mvua itanyesha ya upako wa Roho. Hautaitwa tena Luz, hautaitwa tena aliyeshindwa, hautaitwa asiye na ramani tena, utaitwa aliyegeuzwa na kufanyika mtu mwingine. Sauli alijichanganya kwenye kundi la manabii kwenye Samueli wa kwanza. Biblia inasema Akageuzwa akawa mtu mwingine. Leo utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Leo utagusana na upako wa Roho na utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Na utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Wakristo hawataki upako, hawataki nguvu za Mungu, wameridhika na Ukristo. Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni. Man, Ukristo ni taa. Biblia inasema wanawali wapumbavu walikuwa na taa ambayo ilikuwa na mafuta. Leo na Ukristo ni taa. Taa yako haina mafuta, ndio maana hujaanza kung'aa. Hiyo taa lazima leo itiwe mafuta ili ianze kuwaka. Watu wamnyoshie Mungu wako kidole kusema hakika yeye ni Jehova Shama, hakika yeye ni Jehova Hashapet, hakika yeye ni Jehova Mkadesh. Na Biblia inasema kwenye Zakaria 8:23, taa yako itakapowaka watashika pindo la vazi lako na kusema tupeleke mahali unasali, kwa sababu tumeona upako kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Yakobo alibadilisha Luzu ikawa Betheli kwa kutumia upako. Leo kuna biashara ya mtu ni Luzu, kuna project ya mtu imekuwa Luzu. Wala hauhitaji sera, hauhitaji pambio tu, unahitaji power kwa ajili ya kugeuza ile hali. Haitaitwa Luzu tena, haitaitwa iliyokataliwa, itaitwa ipendayo sana. Tumesoma Zaburi 110 mstari wa pili. Zaburi 110 mstari wa pili anasema toka Sayuni nimeinyoosha fimbo ya nguvu ili uwe na enzi katikati ya maadui. Kuna vitu hautaka umiliki ni hadi umegusana na kitu kinaitwa power. Hautaweza. Unakumbuka kwenye Matendo ya Mitume 19 kuna watu wanaitwa wana wa Skewa. Wana wa Skewa walimuona Yesu anatoa pepo, wakasema ah, safi. Wakamwona Paulo anatoa pepo. Siku moja mtu akapagawa pepo, nao wakasema basi twende, Mungu ni wa wote wenye mwili bwana, twendeni bwana. Wakakemea pepo wana wa Skewa, toka! Mapepo akasema wewe, Yesu tunamfahamu kwa sababu ni man of power. Paulo tunamfahamu kwa sababu ni lijitu ambalo halina tu taa, limejaa mafuta. Lakini ninyi wana wa Skewa, ninyi kuna kitu mmekosa, mmekosa power, mmekosa upako. Kwa hiyo tutawavua nguo. Wakavuliwa nguo, wakapitishwa mjini, wakazungushwa katikati ya stendi. Kwa hiyo Ukristo bila upako ni aibu. Wana wa Skewa walipata aibu kuvuliwa. Wana wa Skewa, unaposikia wana wa Skewa sio kwamba ni vitoto. Ni baba yao alikuwa anaitwa Skewa. Maana yake alikuwa ni watu wakubwa, labda alikuwa hata na vitambi. Lakini mapepo akawakamata, wakavua nguo, wakaanza kuzungushwa mjini. Na naamini haya mapepo yalikuwa na hekima ya kuwapitisha tu sehemu zenye watu wengi. Nahisi japo haijaandikwa. Mimi nahisi kwa sababu mapepo yanapenda kudhalilisha. Kwa hiyo wakazungushwa town nzima. Kwa nini? Ukristo bila power ni aibu. Na ndicho kinachoendelea makanisani leo. Ndio maana hatuamini katika mafunuo. Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Yuko wapi Mungu aliyekuwa anaongea na Elia? Yuko wapi Mungu aliyemwambia Elia sasa natapika moto? Watu maelfu wakateketea. Yuko wapi Mungu ambaye kupitia mkono wa Elia manabii wa Baali wa kichawi walichinjwa? Yuko wapi Mungu aliyebadilisha destiny ya Yakobo? Yuko wapi Mungu aliyekuwa anaongea na kanisa la kwanza? Yuko wapi Mungu aliyekuwa anamtembelea Adamu kila jioni kuongea naye, kuchati naye? Yuko wapi? Mbona leo akiongea na kanisa mnatilia shaka? Mbona leo Wakristo wakisikia sauti ya Mungu wanashangaa? Sisi ambao ndio wapokea Roho Mtakatifu ndio tunamtukana Roho Mtakatifu. Kila Roho Mtakatifu anapoongea unasema ni shetani, unamtukana Roho Mtakatifu. Na kama unamtumikia Mungu ambaye haongei, na kushangaa kwa sababu mizimu inaongea na watu. Kwa nini wewe Roho Mtakatifu asiongee na maisha yako? Yesu anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Leo utaijua sauti yake katika jina la Yesu. Leo utaijua sauti yake katika jina la Yesu. So, ili kuisikia sauti yake tunahitaji power, tunahitaji nguvu. Bila upako Ukristo utadharaulika. Bila upako tutakuwa kama wana wa Skewa. Wana wa Skewa waliaibishwa. Japo Mungu ni Mungu wote wenye mwili, kama hauna power itakula kwako. Unajua kwa nini? Yeye ni mtenda miujiza, lakini anatenda kwa kadri ya nguvu iliyoko mbinguni. Anatenda kwa kadri ya nguvu iliyoko wapi? Ndani yako. Kasoma Efeso 3:20, anasema ashukuriwe Mungu atendaye hata zaidi ya yale ambayo tumeyaomba. Anaweza akafanya hata zaidi ya maombi yako, ila anaweza tu kutenda kwa kadri ya power iliyoko ndani yako. Oya. Kwa hiyo kama upako ulioko ndani yako ni lita moja, Mungu atakutumia kutenda miujiza lita moja. Kama upako ulioko ndani yako ni sisi mbili, Mungu anaweza kufanya miujiza inayozidi sisi mbili. Ni mtenda miujiza, lakini anatenda kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yako. Ndani yako. Mungu leo, Zakaria 10:1 Anasema tumwombe mvua ya upako. Leo itanyesha juu ya mtu. Leo itanyesha juu ya mtu. Leo itanyesha juu ya mtu. Leo itanyesha juu ya mtu katika jina la Yesu. Huwezi ukaona upako ukaitilia shaka sauti ya Mungu hata kidogo. Tumekufa mno kiroho wapendwa. Ndio maana hatutaki hata maombi ya nguvu. Tunasema Yesu alisema tuweke mikono mfukoni. Ukristo ni wito wa kijeshi. Ukristo ni wito wa vita. Ulipookoka ulikabidhiwa silaha. Silaha si kwa ajili ya kupika, silaha ni kwa ajili ya kupigana. Biblia inasema kwenye Wakorinto sisi ni masoja katika Kristo. Sisi ni wanajeshi katika Kristo. Vita vikitokea Tanzania, anayepigana ni mtu anayeitwa mwanajeshi. Vita vikitokea kwenye familia, anayepigana ni Mkristo, kwa sababu wewe ndio unaitwa mwanajeshi. Kwa hiyo unapokutana na mafundisho fulani yanakwambia usiombe sana, weka tu mikono mfukoni, utanaswa tena. Ndio maana Paulo amesema kwenye Galatia 5:1, simameni kwa power ili msije mkawezwa tena. Hautawezwa tena na yale magonjwa katika jina la Yesu. Huwezi ukaacha dhambi bila power. You can't. Huwezi. Kwa hiyo upako ni hitaji number 1 kwenye safari yetu ya Ukristo. Kwa nini hutaki maombi? Hauna nguvu. Ndio maana hata ukisoma maandiko unatafuta maandiko yanayohusiana na ulegevu, uvivu wa kiroho. Nimesema Mkristo mvivu hana kesho. Tuna Wakristo wavivu wanapenda sana mahubiri ya usiombe. Bwana anajua haja ya moyo wako, atakuhudumia tu. Mungu aweze akashumu mahitaji yako. Anasema njoo leta hoja hapa. Mungu aweze akaashumu unachotaka ni nini? No, anasema let your request be known. Mahitaji yako na yafahamike mbele zake. Anasema nimekufanya kuwa rungu. Rungu si kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kuvunja vunja. Mungu akupe neema ya kuelewa maana ya Ukristo. Ulipookoka ulijiunga na jeshi. Tunashindana kumwambia shetani, tulia chini ya miguu yetu wewe, tulia chini ya nyayo zetu, usipande kwenye elimu ya watoto, rudi chini. Kwa nini umemfelisha mtoto? Maana yake ametoroka kwenye nyayo za miguu, anataka kupandia kichwani. Hautamrudisha kwa kulia, hautamrudisha kwa maombi ya haleluya, unajua mimi ni kiumbe kipya. Wewe ni kiumbe kipya, lakini adui amepandia elimu ya watoto. Lazima ufanye vita umrudishe chini ya nyayo zako. Unaweza kusema sio kweli, maisha yanaonyesha kwamba ni kweli. Maisha, kuna watu wanasema hamna, eti unajua bwana huwezi, ukishaokoka huwezi bwana, huwezi bwana, wewe huwezi. Maisha yanaonyesha kwamba umewezwa. Yanaonyesha. Kwa hata hitaji maandiko. Kuna mtu anakuambia, kuna mtu alikuja kwenye maombi akasema, msiombe eti maombi ya nguvu jamani. Unajua bwana ukiokoka, yani weka mikono mfukoni. Usifunge, kula kunywa. Lakini maisha yake yamejaa vifungo. Kwa hiyo uhitaji hata kumfungulia maandiko, unamwambia tu unaangalia, unamwona mtoto wako, unamwona mke wako, unaona wenyewe sasa wenyewe ni makontena ya vifungo, amebeba vifungo na anakataa vifungo. Unajua Isaya 28:22 anasema usije ukadharau vifungo, usije ukadharau kifungo chako kikakaza. Kifungo chako hakitakaza katika jina la Yesu. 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 Usiwe miongoni mwa Wakristo wavivu. Muasisi wetu aliomba, aliishi maisha ya maombi. Lazima tuombe ili mambo yathibitike. Upako wa leo ambao Mungu atauachilia juu yako. Upako wa leo ambao Mungu atauachilia juu yako. Upako ni silaha. Bomoa maneno. Tulisema maneno ni roho. Tulisema maneno yanazuia watu. Kuna watu wamejitamkia hivi na imekuwa hivyo. Tulisoma andiko muhimu sana, Luka 21:15. Anasema nimekupa kinywa wala adui hataweza kushindana nacho. Kwa hiyo tumia hicho kinywa kutamka mema. Lengo la kwanza kupewa kinywa sio ili kutamka hasara, kwa sababu chochote unachokisema ni unabii. Kwa hiyo kuwa makini na maneno. Tulisoma Mithali 6:2, anasema umetegwa kwa maneno yako. Sasa mwingine ni rahisi sana, wale wasomi. Unajua kuna Wakristo wanajua Biblia kuliko Yesu. Mwingine anaweza akasema hamna bwana, neno haliwezi likanifunga bwana. Sikiliza. Mithali 6:2 anasema umekamatwa kwa maneno yako. Niliwahi kumwambia dada mmoja ana shida ya utasa. Wakati unamwambia akasema yeye ndiye alisema, yeye ndiye alisema bwana, yeye ndiye alisema bwana. Hawezi akapata mtoto, yeye ndiye alisemaga. Dada yake ndio akaelezea alivyojitamkia kuhusu kutopata mtoto na imekuwa hivyo. Maneno ni roho. Maneno ni mbegu. Luka 8:11, maneno ni mbegu. Unapoenda kazini ukasema oho, leo najua sitauza chochote. Umepanda mbegu, kesho itaota. Sasa Wakristo wanakuambia hamna, Hamna maneno. Maneno sio sauti. Maneno ni unabii, mbaya au mzuri. Ukisema huyu mtoto ninavyoona huyu lazima afeli, na kuhakikishia lazima afeli. Unajua kwa nini? Maneno ni vitendea kazi kwenye ulimwengu wa roho. Maneno tunayosemaga, maneno tunayotamkiwa ni vitendea kazi kwenye ulimwengu wa roho. Mungu hana cha kufanya, ni hadi umesema. Shetani hana cha kufanya, ni hadi umesema. Hesabu 14:28. Hesabu 14:28. Hesabu 14:28. Anasema hakika nitatenda kama walivyosema. Aha, walivyosema. Na kama walisema utasa, nitatenda kama walivyosema. Na kama walisema kwaya haitakaa irekodi tena, nitatenda kama walivyosema. Na kama walisema sitaweza. Ndio maana Paulo alikuwa makini na maneno yake. Filipi 4:13. Paulo alipogundua kwamba maneno ni vitendea kazi kwenye ulimwengu wa roho, hakutamkaga hasara, hakuwahi kutamka udhaifu. Alipotambua kwamba maneno ni vitendea kazi kwenye ulimwengu wa roho, akasema kwenye Wafilipi 4:13, akasema nayaweza yote. Maana yake alikuwa anampa Roho Mtakatifu kitendea kazi ili azalishe kuyaweza yote. Roho Mtakatifu hana cha kufanya, ni hadi umesema. Kasome habari ya creation, uumbaji, kwenye Mwanzo 1:1. Biblia inasema Roho Mtakatifu yeye alitulia juu ya maji, hakufanya chochote. Baba alipoanza kusema iwe nuru, Roho Mtakatifu akapata cha kufanya. Mungu alipokaa kimya, Roho Mtakatifu naye hakufanya kazi. Kwa hiyo kinywa kilichofungwa ni maisha yaliyofungwa. Na usipojitamkia, kinywa kilichofungwa ni maisha yaliyofungwa. Lazima ujitamkie. It's a principle. Ni kanuni. Alright. Kwenye Hesabu 13:33 walisema tumeenda kuiona nchi lakini tumejiona mipanzi. Anasema tumejiona mipanzi. Okay. Waliosema tumejiona mipanzi hawakuingia nchi ya ahadi. Sasa swali, kwa nini hawakuingia nchi ya ahadi? Hawakuingia nchi ya ahadi kwa sababu hata kinywa chao hakikuingia kwanza kwenye Hesabu 13:33. Hata kinywa chao hakikuingia kwanza, walitamka kutoingia na hawakuingia. Kwa hiyo uwezo ukamiliki kila ambacho hujawahi kujitamkia. Yote unayopitia uliwahi kuyasema ama kutamkiwa. Maneno ni fimbo. Maneno yanachapa. Maneno yanachapa. Ndio maana kwenye Ayubu 5:21 Mungu anasema mwanangu, nitakulinda na mapigo ya ulimi. Kwa hiyo Mungu anatambua maneno sio sauti. Mungu anajua maneno ni fimbo, ni faru. Yeremia 18:18, Yeremia alikuwa nabii, lakini maadui wakasema hebu tukutane tumpige Yeremia, si kwa faru, si kwa mawe. Tukutane leo mchana tumpige Yeremia kwa ndimi zetu. Kuna watu wamepigwa, huduma zao zimepigwa kwa maneno. Na ukiwaambia wakubali, wanasema hamna. Kuna watu wamepata hasara kwa sababu ya maneno. Ukiwaambia wanasema hamna, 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 hamna. Si alitamka tu, kwani si alikuwa utani? Maneno hayana utani. Matamshi hayana utani. Hata mtu akikutania kwamba huyu mtoto wako anafanana na bibi, hapo hapo kataa. Kwa sababu hiyo ni mbegu. Ametamka roho. Kwa hiyo mtoto akikwambia huyu ni mjinga kama bibi yake, hapo hapo mwekee mtoto mkono kichwani. Mwambie hujafanana na bibi, umefanana na Kristo katika jina la Yesu. Umefanana na Kristo katika jina la Yesu. Mtu akija akakwambia unajua mtoto wako ni msahaulifu sana, mwambie kwa jina la Yesu, huyu ana ubongo wa Mungu, huyu ana sound mind, sio msahaulifu katika jina la Yesu. Shida tunapuuza vifungo, ndio maana vinakaza. Wakristo ni wapuuziaji, wanapenda kupuuzia, lakini wachawi wako serious. Akipewa ngogo iliyooza na majivu anashikilia kisawasawa. Akiambiwa peleka ili yai lililooza kwenye duka lake, analeta kwa uaminifu kwenye duka lako ili kuharibu biashara. Sisi hatutaki kuwa serious na siri za ufalme, ndio shida. Kumbukumbu la Torati 29:29. Kumbukumbu la Torati 29:29 anasema yale yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Tumefunuliwa hizi siri, tuzitumie. Tuache vitu vinyonge. Tupokee hizi siri za Mungu. Siri itakufanya utawale. Anasema yale yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Tuliofunuliwa ni haya. Hebu Mungu aachilie mafuta ama upako wake juu yako leo. Alafu ukayeyushe kila upinzani mbele yako. Ukayeyushe kila upinzani mbele yako katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako sasa, tukaitishe hii mvua ya mafuta. Nisogezee, alafu watu tupange mistari hapa. Wale wanaotusikiliza redioni Shalom FM, unaweza sasa ukasimama mbele ya redio yako, alafu tutaenda kuitisha Mvua ya upako, na watu wataenda kupokea nguvu za Mungu kwa ajili ya kufuta maneno ambayo yanazuia. Naomba tutatengeneza mistari, watu watafika hapa mbele. Aliyoko nyumbani anayetusikiliza saa hii atasimama mbele ya redio yake, alafu kuna nguvu itatoka, itaruka juu ya mtu, itamvaa mtu na maisha yake yatageuzwa. Watu wote tusogee hapa mbele. Unaweza ukawasaidia kusogeza viti nyuma. Tusogee hapa mbele kwa hawa ambao wako kanisani, wale ambao wako majumbani, wako kwenye vituo vya biashara. Kuna maneno yametamkwa hapo yanaweza yakakuliza, yanaweza yakakufanya usiende, yanaweza yakakukwamisha. Naomba yule mtu yule ambaye yuko kwenye drums, hebu nenda kule kwenye drums. Roho wa Bwana anataka apite sasa. Hebu naomba gusa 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 zile drums, gusa aliyoko kwenye drums aende pale. Hebu piga piga hizo kelele za kiungu, alafu Roho wa Bwana ameamka, anataka afanye jambo. Wewe kaka pale, naomba uje hapa. Ngoja. Ni nani kwako huyo? Wewe sema tu ni nani?
Mama mdogo huyu.
Okay, mama mdogo. Mara yake wangapi kuja hapa?
Ni ya kwanza, ya kwanza hii.
Mara yake ngapi? Okay, na wewe?
Ya kwanza.
Ah, kwa hiyo nanyi, kwa hiyo wewe ni mara yako ya kwanza kuja hapa na huyu ni mara yake ya kwanza?
Ndio. Ya kwanza, na ndo ametangulia kanipigia simu kwamba nije hapa.
Okay, okay. Kwa hiyo mlipata taarifa kwamba kuna maombi.
Naona ndo alipata
Yeye ndiye alikupa taarifa. Kwa hiyo wewe ni mara yako ya kwanza hapa na huyu ni mara yake ya kwanza hapa.
Ndio.
Okay, mimi tuliwahi kuonana.
Hapana.
Okay. Unafahamu Marangu?
Ndio, ndio.
Kuna nini Marangu?
Mwanangu ndo nyumbani kule.
Na ndio umetokea eh? Okay.
Ndio.
Asimame huyu. Mama yuko wapi?
Mamangu mimi mzazi.
Asimame. Okay, njoo, njoo brother. Simama tu hapa. No, no, no. Just yeah, hapo, hapo usiogope. Weka mkono kwenye kifua chako.
Wa kwangu mimi.
Yeah.
Mimi nishaachana naye.
Safi. Napenda kwa sababu naongea ukweli. Yeah. Mungu anawasaidia sasa hivi. Anatatua hilo swala kwenye familia because it's a family issue. Ni issue ya kifamilia. Imecharaza wengi kwenye familia. Watoto kwenye familia ni kama hakuna direction. Eh? Put a mic.
Ni kweli kabisa.
Watoto kwenye hii familia, kwa sababu ghafla nilichukuliwa katika roho nikapelekwa Marangu. Nikaona watu wametawanyika, wako huku, wako huku, ndio maana nikakuuliza kuna nini Marangu, kumbe ndio nyumbani. Watu wametawanyika na no direction.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu mwenye bidii kama wewe, lakini hauna chochote cha kuonyesha.
Sawa kabisa.
Lakini Bwana kwa sababu ya upendo wake ameamua kuingilia kati.
Amina.
Kati.
Amina, amina.
Fire! Hicho kifungo na kivunja leo. Hicho kifungo na kivunja leo. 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 Fire! Navunja hicho kifungo. Ninawachanisha na hicho kifungo. Ninawachanisha na hicho kifungo. Ninawachanisha na hicho kifungo. Fire! Naachilia moto wa Roho Mtakatifu sasa. Hiyo nguvu ilike. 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 Kwa jina Upako wa Roho Mtakatifu kutenge na mateso. Upako wa Roho Mtakatifu kutenge na mateso. Upako wa Roho Mtakatifu kutenge na mateso. Upako wa Roho Mtakatifu ukuatanisha na hicho chanzo. Chanzo kwenye familia na kivunja na kipasua. Zaburi 2:3, Baba umesema na tuvipasue vifungo vyao. Sasa napasua hichi kifungo. Pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka kifungo kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Na wapaka upako mafuta ya kutofautishwa. Luzu ipotee. Luzu potea. Luzu potea. Ukame potea. Maisha haya ninaamuru sasa yawe Betheli hai. Mungu ataanza kwa kurudisha. Mungu ataanza kwa kurudisha, kwa kukurudishia connection ya watu, kwa sababu kuna watu uliwahi kukaa nao, kuna watu waliwahi kukuzunguka, watu wa maana, ulikuwa na kibali kinawaka mno.
Amina. Amina.
Kinarudi mara saba maradufu yake.
Amina.
In Jesus mighty.
Amina.
Mama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ulijuaje kwamba kuna maombi hapa?
Nilisikia kwenye redio usiku.
Ulisikia kwenye redio usiku.
Sasa nikilala roho inaniambia nije kwenye ile kanisa. Kwa hiyo nimelitafuta.
Ukilala?
Nilisikia jana na leo asubuhi kanisa Pentecost. Roho inaniambia niende tu, nenda kwenye hilo kanisa, nenda kwenye hilo kanisa. Asubuhi nikaamka, mimi sipajui, mimi nimetoka Moshi. Nikatafuta, bahati nzuri yani nimepita hii njia naliona hivi. Kwa hiyo nikazunguka nikaingia bila kuuliza mtu yeyote.
Wow. Jesus. Kwa hiyo ukilala roho inakwambia uende?
Nenda kwenye hilo kanisa.
Okay. Kwa hiyo kule Moshi redio inasikika.
Mimi nimekuja, niko hapa Arusha.
Ah, okay, fine.
Nimekuja kwenye msiba, nikasikia kwenye redio.
Aha. Ukasikia tangazo. Bora hata umekuja. Kuna kitu Mungu anakiondoa kwenye tumbo lako.
Asante Yesu.
Kwa sababu naona kuna saa unatembeaga hivi, unashindwa kusimama straight. Kuna kitu Mungu anakiondoa ndani yako bure kabisa.
Asante Yesu.
Alright. Usitake sana kujua kiliingiaje, jua kitatokaje leo.
Asante Yesu.
Hatufanyi vita katika mwili. Kwa hiyo hata tukianza kufuatilia kimwili tutatoka kwenye mstari wa Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna shida kwenye ufahamu. Mara nyingi ufahamu wako unakuwa kama kuna saa unapitiwa kama vile kausingizi, kuna saa unapoteza kumbukumbu ndani ya visekunde kidakika, na hakuna mtu anajua hilo.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Wow. Jesus. Hautatoka kama ulivyoingia hapa. Hautarudi Moshi kwa sala. Angalia sasa kitang'olewa ndani yako. Kuna kitu kinatoka kwenye tumbo na kwenye ufahamu. Cha tumbo kinang'oka kwa sababu Baba hajapanda na ametuagiza tung'oe. Sasa nakuamuru ulishika hilo tumbo. Out! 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 Mwachie. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unamwachia huyu mama leo, unatengwa naye kwa sababu umekaa kwenye tumbo muda mrefu. Go! Thank you Lord Jesus. Wow. Huyu mama arudi Moshi akiwa mpya mzima. Fire! Wow. Unajua ameshapona eh?
Asante Yesu. Asante Yesu.
Tena?
Asante Yesu.
Tena?
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wow. Roho Bwana ananiambia weka mikono juu yake. Atampokea Roho Mtakatifu, alafu atamvuvia roho ya maombi, ataenda kuipigania hii familia. Kwa sababu namuona kijana ambaye amefungwa, utaenda kumfungua kwa njia ya maombi.
Ni mtoto wangu.
Eh?
Mtoto wangu
Yeah. Jesus.
anavuta bangi, anakunywa pombe, alafu anataka kuniua.
Jesus. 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 Relax. Tulia, tulia. Usinielezee, acha nikuelezee mimi. Unapoenda mbele za Bwana anaujua moyo wako. Wow. Jesus.
Asante Yesu.
Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Mwisho wa mateso umefika.
Wow. Jesus, Jesus. Glory to God. Jesus, yes. Asante Jehovah. Oh.
Yesu wangu.
Jesus.
Yesu wangu. Nakushukuru.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Mimi ni nyumba yako.
Mimi ni nyumba yako.
Karibu.
Karibu.
Nivuvie roho ya maombi.
Nivuvie Roho ya maombi.
Nitaenda kumfungua mtoto wangu.
Nitaenda kumfungua mtoto wangu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Taish! Mwache tu hapo. Huo ni upako sasa. Sister, come. Joe. How are you?
Huh?
I'm fine.
Unatokea wapi?
Ngaramtoni.
Ngaramtoni.
Yes.
Do you worship here?
I used to come sometimes.
I can't hear you.
Naomba maiki sauti.
Huh?
I used to come sometimes. This is the second time.
You used to, but you are not coming again.
Yes.
All right.
Mm-hmm.
I'm seeing a man
Mm-hmm.
who gave you a good promise.
It's true.
Is that true?
Mm-hmm.
Wow. Have you ever seen me?
No, ever. I was in my home place. I heard in the radio you speaking.
You heard it on the radio.
I feel to come. I take boda boda. I take boda boda straight here.
Okay. Look back in Kiswahili. Can you use Kiswahili? Ulikuwa?
Nilikuwa nyumbani nimelala, seriously, nasikiliza kwa radio tu. And ghafla nikanasikia msukumo wa ajabu, pressure to come here.
Nenda.
Yani nije, nije, nije. Nimechukua bodaboda kwa speed ya hatari to come here.
Wow. Jesus. Congratulations for coming. God is about to change your life. Take it! Jesus. Kama sondarabaye. Mwache hapo hapo. Safa no inshallah kama doshalaba. Wow, precious Holy Ghost. Roho Mtakatifu wa thamani. Wa thamani. Wa thamani. Wa thamani. Wa thamani. Ni wa thamani. Ni wa thamani. Ni wa thamani. Ni wa thamani. Mnyanyue, mnyanyue. Soma ndolokohoskita la maande skita la bahande. Roho Mtakatifu, Mungu wa baba yetu. Mungu wa baba yetu. Bring her close. There is a promise that will be fulfilled just because you have come here. God. God. Wow. Thank you, Lord Jesus. Asante Roho Bwana. Asante Roho Bwana. Oh. Bring that mic. Do you have any connection with someone who is outside the Tanzania?
Yes, I do have a connection with somebody else is a prophet, but immediately it has been cancelled.
You do? Loud? Speak loud. I can't hear you clearly.
Ilitokea kwamba tuna communication.
With someone who is outside Tanzania?
Yes. Ikatokea tu ime break up.
All right.
And if I try to make it, nothing goes on.
Nothing goes on.
Mm-hmm.
Mi naamini ni mara yangu ya kwanza mimi na wewe kuonana.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
God is about to do something because I saw a crown.
Oh God.
Crown ni taji au taji.
Ah.
I saw a crown, taji.
Oh God. Mm-hmm.
Then I saw, nikaona a very great promise. Ahadi kubwa sana uliwahi kupatiwa, lakini nguvu za giza zika blocked.
Mm-hmm.
Where you are is not your level. That is the spirit.
Mm-hmm.
So God is going to lift you up because of one thing.
Amen. Mm-hmm.
You really love His work.
It's true. It's true, man of God. It's true. I really do love that.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, kilichokuwa kinapinga huyu mtu umemleta hapa makusudi. Kile kinachomkabili ninakikabili, kile kinachomzuia ninakikabili. Wewe mpinzani uliosimama kwenye maisha yake, fire! Fire! Jesus. Uweze kumpa huyu Yesu makofi. Oh. Ba. Hey, mwachie huyu mtu. Mlete huyu mama, mlete huyu mama.
Kuna kifungo Roho wa Bwana anakiharibu kwako. Fire! Fire! Mwachie, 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 mwachie. Mwachie mama, mwachie leo. Mwachie mtu wa Mungu. Mwachie mtu wa Mungu. Fire! Navunja hicho kifungo. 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 Navunja hicho kifungo leo. Na kivunja leo. Aishivyo Mungu wetu, Mungu wa baba zetu, Mungu wetu. Hiyo nguvu yeyuke. Yes, power. Nguvu. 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 Kinachokunyima amani. Toka, achia. Oh, hebu weka mikono yako juu. Aliyoko nyumbani anayetusikiliza Shalom FM, weka mikono yako pia juu na wewe ulioko nyumbani, ulioko kwenye kituo cha kazi unayetusikiliza, hebu weka mikono yako juu. Sasa kuna mvua ya upako. Hakuna heshima bila upako. Hakuna kumiliki bila upako. Upinzani hautii lua, upinzani unatii power. Kwa hiyo Zakaria 10:1 anasema tuombe mvua, sio mvua ya kule nje, mvua ya upako. Mvua ya upako. Tunaishi maisha mawindo, lazima tu fight, lazima tupigane. Lazima tupigane, lazima tupigane. Lazima tumrudishe adui aliyepanda kwenye biashara, lazima arudi kwenye nyayo za miguu. Ukristo ni wito wa kijeshi, sio alele mama, sio wa miayo, ni mahali pa kupigana, kupigania heshima ya watoto. Yes. Kama una shauku ya kunyeshewa nguvu za Mungu, weka mikono yako juu. Huwezi kufanya chochote. Wana wa Skewa walikimbizwa kwa sababu walikosa power. Kuna Wakristo wamekimbizwa kwenye biashara kwa sababu wamekosa power. Kuna Wakristo wametolewa kwenye elimu, wamekimbizwa kama wana wa Skewa, wametolewa kwenye enzi zao kwa sababu hakuna upako wa Roho, hakuna upako. Hakuna upako. Kuna watu wamekimbia nyumba zao walizojenga wao, wameziacha hapo kwa sababu wamekuwa wana wa Skewa. Hakuna power. Hakuna power. Hakuna power. Hakuna power. Nguvu za Mungu. Yes. Huyu mtu natamka neema kwenye haya maisha. Natamka neema kwenye haya maisha. Natamka neema kwenye maisha ya huyu dada. Natamka neema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Weka tu mikono yako juu. Power! Walipogusana na mafuta maisha yao yalibadilika. Shakata, mnyanyue. Mnyanyue tena. Ushkalalala sata. Liparoshkatalamando. Na achilia upako wa kuleta mgeuko. Na achilia upako wa kuleta mgeuko kwenye maisha yako. Hakuna binadamu aliyewahi kugusana na nguvu za Mungu akabaki kama alivyokuwa, na kugusisha na nguvu za Mungu na chochote kinachokuhusu kikabadilike kwa wema wako. In Jesus. Upako wa Roho. Upako wa Roho Mtakatifu. Lisko pahato. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Power. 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 Toka Sayuni leo atainyosha nguvu ya fimbo. Njoo sister, njoo, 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 njoo. Shakatolaba. Toka, mwachie. Mwachie huyu dada, mwachie. Go! Go! Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Shakalamando salati. Upako ukutoe mahali umewekwa. Upako. Mnyanyue huyo baba, asimame, asimame. Upako ukutoe, ukutoe mahali umewekwa, ukutoe mahali umewekwa, ukutoe, mnyanyue tena. Unajua kuna nguvu ya ajabu inataka kugeuza maisha yake. Mahali umefichwa, mahali pa mateso, tolewa. Power. Shakatalaba. Upako uwe juu yako. Shakatalaba. Likatalama. Mnyanyue tena. Jelikatoho maradiasho. Power. Oh. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu.
Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Oh, hautalia tena asema Roho wa Bwana. Hautalia tena asema Roho wa Bwana. Hautalia tena asema Roho wa Bwana. Hautalia tena. Anakomesha huo msiba leo. Yes. Thank you Lord Jesus. Anakomesha. Amekomesha. Mighty name of Jesus Christ. Nguvu za Mungu. Oh, upako badilishao Luz kuwa Betheli. Upako badilishao Luz kuwa Betheli. Iskabahata. Oh, rakaskita lama. Upako unaachanisha watu. Unatenga watu. Tengwa. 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 Kuna mafuta yanaachiliwa juu yako mtoto kwa ajili ya kutengwa. Kwa ajili ya kutengwa jumla jumla. Power. Tengwa. Tengwa. Yes. Tengwa. Oh, shakatalaba. Tengwa. Tengwa. Roho Bwana, gusisha hii mikono na nguvu zako. Gusisha hii mikono. Gusisha hii mikono na nguvu zako. Gusisha hii mikono na nguvu. Na upako, na upako, na upako, na upako. Yes. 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 Huo upepo na utuliza. Huo upepo na utuliza. Yes. Mighty name of Jesus Christ. Oh, upako wa Roho. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho. Nguvu za Roho Mtakatifu. Msaidie huyu mtoto kwa sababu kuna kitu Mungu anataka aking'oe ndani yake. Kimemtesa muda mrefu sana. Toka muda mrefu sana. Out! Mwachie. Come out. Mwachie huyu mama. Mwachie huyu mama. Mwachie huyu mama. Mwachie. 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 Kwa jina la Yesu. Mwachie na maisha yake. Mnyanyue, mnyanyue. Oh, sakato brashi lamanda. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtoto guswa na nguvu za Mungu uwe salama. Nguvu za Mungu. Come out. Paka Roho Mtakatifu ondoe hiyo nguvu. Nguvu mbaya. Mnyanyue huyo baba, mlete, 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 mlete. Nguvu mbaya kwenye mfumo wa maisha yako naziondoa. Toka chia kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu. Lisoko bobobobosh. Upako, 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 upako. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Yes, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. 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 Upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu. Hebu fungua kinywa chako, sema Roho Mtakatifu, nimesikia habari za nguvu. Nimesikia habari za upako. Naomba upako wako. Naomba upako wako. Nibadilishie viwango vya nguvu. Nibadilishie viwango vya upako nilio nao. Haya, omba, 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 omba. Unayetusikiliza redioni sasa, unayetusikiliza kwenye gari, ulioko dukani, ulioko hotelini, ulioko njiani, ulioko shambani, wewe unayetusikiliza nyumbani, ulioko saluni, hebu fungua kinywa chako sasa, sema Roho Mtakatifu niongezee upako, kwa sababu hauwezi ukauza zaidi ya upako ulio nao. Hauwezi ukapendwa zaidi ya upako ulio nao. Hauwezi ukahifadhiwa zaidi ya upako ulio nao. Hauwezi ukaushinda upinzani zaidi ya mafuta ulio nao. Msikilizaji ulioko popote, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Mwambie Yesu Kristo, nibadilishie viwango vya upako, nibadilishie viwango vya upako, niongezee power. Hakuna heshima bila power, hakuna kuisikia sauti yako bila upako. Niongezee, niongezee. Leskotaba leboshakata rikatalaba leboshakatalamando lepakato likaramando lesokotalaba lerebayo lesokotalamando rikatalaba.
Lerebayo, rikatalabaha, mentakaba, nibadilishie, nibadilishie viwango vya nguvu, viwango vya upako, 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 viwango vya upako. Eshakatakaba lepoko sakalaba, mvua ya nguvu. Sema kwa jina la Yesu. Zakaria 10:1. Na msikilizaji anayetusikiliza, hebu na wewe tuongozane kwa haya maneno. Wote kwa pamoja tulioko hapa na wanaotusikiliza, hebu tuseme kwa jina la Yesu. Sasa na kitabu cha Zakaria sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Baba, umesema tuombe mvua. Umesema tuombe mvua, mvua ya upako, mvua ya upako ininyeshe sasa. Achilia mvua ya nguvu, achilia mvua ya nguvu, nguvu za kiroho, nguvu za biashara, nguvu za huduma, nguvu ya kibali. Naiomba mvua ya upako. Omba, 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 omba. Yesu, msikilizaji, omba, omba, omba. Omba mvua ya power, omba mvua ya upako, omba mvua ya upako. Upako kwenye Biblia unafananishwa na mvua. Upako kwenye Biblia unafananishwa na maji. Omba, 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 omba. Baba, ninyeshe, ninyeshe. Lesokota lamando, lebosata, likatalamando, lereboshiata, leketelemando, lerebayo, lisakatalamando, lerebayo, lisakatalabayo, repokotalamando, likatalamando, lerebayo, lesokotalaba. Mvua ya nguvu, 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 mvua ya upako, mvua ya upako, mvua ya upako kwa ajili ya kutawala, mvua ya upako ili lisitolewe kwenye enzi yangu. Ninyeshe leo, ninyeshe leo, ninyeshe leo, mvua ya upako, mvua ya upako, mvua ya upako. Lebosha ntakalabaya, lebosha katalaba. Mwambie ninyeshe, omba, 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 omba. Mwambie ninyeshe, mwambie ninyeshe, ninyeshe power, ninyeshe upako wako, ninyeshe mafuta yako. Yezontaka, yezokota, leboko santalaba, rikatalamando, lebosha kata, leboya, lesokota, rikatalabayo, lebobobosha, likatalaba, rapakato, lebosiata, likatalaba, lerebaya, lesokotalamando, roboshantakabaya. Upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako, upako wako. Nahitaji kubadilisha level. Sasa na kitabu cha Ezekiel 47:1, lentoko salamando, lerebayo, lesokotalamando, reboshataka, lebobobosata, ikatalamando, leremando, likatalamando, leboboshantakaba, leketeleba, lebobobosatakaba, likatalaba. Mvua ya upako ninyeshe, ninyeshe, ninyeshe. Mafuta yanafanya ugumu unaondoka. Ninyeshe upako wako. Siwezi nikahifadhiwa zaidi ya upako nilio nao. Siwezi nikawa salama zaidi ya upako nilio nao. Siwezi nikapata kibali zaidi ya upako nilio nao. Nahitaji mvua ya upako, nahitaji mvua ya upako, nahitaji mvua ya upako, nahitaji mvua ya upako. Likamandolobosha, lerebosha, lentokolebo, likamayande, lerebayo, likatalabayo, retakakakas. Weka mikono yako juu. Naomba usogee hapa, naomba usogee hapa. Turudi nyuma kidogo, tusiondoke. Naomba tu mstari. Wewe naomba uje hapa. Weka tu mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Wakati unapiga hivi vyombo namna hiyo, weka tu mikono yako juu. Shakatoko sala baba. Kaa tu rohoni, funga tu macho yako. Mwambie Roho Bwana, upako. Heshima ya Mkristo kwenye upako. Una taa, wokovu ni taa. Unayo taa. Usio kama wale wanawali. Mungu anasema walikuwa tu na taa. Biblia inawaita wapumbavu kwa sababu walikuwa na taa, sio kwa na mafuta. Kwa hiyo mafuta ni amri kwa anayetaka kutawala. Hautaenda mbinguni tu kwa kuwa na wokovu, unatakiwa uwe na power. Power. Isoko balahade. Lesotoko shkalama. Lebobobobobos. Lisata. Ukitumi mikono yako juu. Kobosanta labadiashka. Letos kalamanda rapakazo. Niletee huyo brother huyo aliyevaa koti jeusi, mlete hapa.
La sokota lamando limando shkatalaba lesotaba likabayandoskotalama lesokohotalamande. Anayetusikiliza redion, unayetusikiliza weka mikono yako juu. Baba, ninaomba umguse huyu msikilizaji. Naomba umguse huyu msikilizaji. Kwenye hili duka achilia mafuta, upako wa maongezeko, achilia. Kwenye hii saluni, kwenye hili gari la huyu msikilizaji, kwenye hii familia ya huyu msikilizaji, achilia upako wako, achilia upako wako. Sonta kalamando. Iwe ni msikilizaji aliyoko garage, aliyoko hospitalini, mafuta yanatembea. Kalamando kalamando. Namuomba yule aliyemshika mtoto aje hapa, aje hapa. Roho wa Bwana ana neno lake. Roho wa Bwana ana neno lake. Yule aliyemshika mtoto msaidie mtoto, alafu aje hapa. Zentokolomondas kalababa lisokota kamando lebosha katalaba ramando skitalamando lebosha kata leribosokotalamande eleskota rakabandiaskota leketolomondas kalabaya. Oh, hakuna wewe katu mikono juu. Hakuna kamwe. Nimekuita kwa sababu Roho Bwana anakuvua kitu ambacho kinafanya usipate pumziko. Out! Out! Mrudishe, anakimbia, mrudishe hapa. Kinachomfanya usiwe na utulivu, Roho Bwana anakibandua leo. Haijalishi kina miaka mingapi. Out! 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 Upako wa furaha na amani sasa. The oil of joy. The oil of joy. Na yaachilia sasa mafuta ya furaha. Shalamakahasote. Ile bohoskotalama. Tayari. Kishkolamande. Leskolama. Kapokohosatala. Yes. Lizokontakalamandasha. Likatalababababa. Izokontalamandeski labandashka. Kuna vitu Mungu anavifanya kukuaminisha kwamba yuko hapa. Maksudi. Hajashindwa kukuita na wewe, anafanya kwa mmoja kama sample, tena ambaye ni mgeni kabisa ambao humjui na mimi simjui, ili sasa uamini kwamba na kwako amefanya. Ukiona ameongea na mmoja, maana yake ameongea na kwako. Kwa sababu anasema sina upendeleo. Biblia inasema God has no partiality. Mungu hana upendeleo. Anachokifanya kwa huyu anakifanya na kwako. Alichokifanya kwa huyu amekifanya na kwako. Wanaotusikiliza, Mungu anawajua, Mungu anawaona. Natamka baraka maalum kwa wasikilizaji. Hebu weka mikono yako juu tukaombee wanaotusikiliza. Kuna watu wameacha kazi zao, wameamua kusikiliza ili wakutane na Mungu. Mungu alikutana na Samuel pale Shilo. Shalom FM uko mlima wa kukutania na watu wako. Shalom FM ikawe madhabahu, mahali pa kutano la msikilizaji na Mungu. Wasimsikie Onesmo, wamsikie Mungu. Wasimsikie mhubiri, wamsikie Mungu. Wasimsikie bishop, wamsikie Mungu. Wasisikie mapastors, wamsikie Mungu. Wasisikie waimbaji, wasikie Mungu. Kaskila mando satalama. Aliyoko kitandani, Pona. Aliyeko kwenye madeni, pona. Hiyo biashara iguswe na nguvu za Mungu. Hiyo elimu iguswe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wabariki wasikilizaji. Ulichokifanya kwa hawa watu hapa ambao umewalocate wasikilizaji na wawe located katika jina la Yesu. Touch them as you have touched us here. Waguse kama ambavyo umetugusa hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Familia hii jambo lifanyike kupitia kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Naomba tufanye hivi. Naomba tufanye hivi. Ratiba hata kwa msikilizaji anisikilize na wewe unisikilize. Kila Jumamosi mimi naomba nianze saa 5. Pastor, nafikiri tufanye hivyo kwa sababu bado tulikuwa hatujaweka ratiba ile ya moja kwa moja. Saa 5 kamili nianze. Kwa sababu tunachelewa. Tunachelewa. Kwa hiyo waimbaji wao watakuwepo, wataanza kifika ile saa 5 kamili, kwa sababu watu wanachelewa pia, kwa sababu tulikuwa hatujaweka, hatujawa na standardized, hatujawa na ratiba kamili. Sasa saa 5 kamili naomba nisimame. Hata kama utakuwa njiani basi utanikuta nikiendelea. Kwa hiyo kama utakuwa njiani na mimi utanikuta njiani. Dawa ya njiani ni njiani. Haleluya. Kwa hiyo saa 5 tunaanza na kila ambacho Roho wa Bwana atakuwa amekitoa mezani. Anaweza akasema tuanze na maombi. Anaweza akasema tuanze na neno. Anaweza akasema hakuna neno, tuanze na mmoja mmoja. Atakuwa na ratiba, tutafanya yeye kila ambacho atataka. Wewe ambao unatusikiliza unatamani kuja moja kwa moja kanisa. Unajua kuna wasikilizaji wanafikiri tuko studio. Yaani wanafikiri mahubiri yanatolewa studio. Sio studio, msikilizaji wa Mungu. Ni tuko kanisani. Ni kanisa la Pentecoste Ngulelo. Wow, sorry. Kanisa la Pentecoste Kaloleni. Kwa Bishop Stephen Merishek. Narudia. Very sorry. Kuna wasikilizaji huwa wanafikiri tunafanyia ibada hizi studio. Kwa hiyo wanatamani kuja, wanasema ni studio, huwa wanarusha matangazo studio, kwa hiyo tuwasikilize. No, tuko kwenye viwanja vya kanisa la Kaloleni kwa Bishop Stephen Merishek. Kwa hiyo unaweza ukaja. Ni wapi? Ni Arusha mjini, mnara wa Mwenge, unashuka kidogo eh? Ni mnara wa Mwenge huko juu, huko chini. Kwa hiyo ukifika mnara wa Mwenge unapanda kidogo, kushoto utaona kanisa la gorofa. Ni kanisa la Pentecoste. Utatukuta hapa kuanzia saa 4 kila Jumamosi. Ni maombi makali na neno kali na mtembeo mkali wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya furaha ya binadamu, kwa ajili ya furaha ya binadamu. Kwa hiyo ni kombe. Yule ambaye hawezi kuja, uko mbali ama umeshika, hakikisha kuanzia saa 5 kamili unatune. Kuanzia saa 4, kuanzia tu asubuhi. Kwanza Shalom FM atakuwa usikilize saa zote, kwa sababu haina vitu vya dunia, inarusha habari za Roho Mtakatifu, nyimbo za Roho Mtakatifu. Na msikilizaji, nikupe siri, kuna kufanya atmosphere, kuna kufanya mazingira ya nyumbani kwako yasiingilike na roho. Kwa kufanyaje? Kwa kufungulia redio ya Mungu. Unaposikiliza redio inayorusha mambo ya Mungu, nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu, atmosphere, lile anga la familia haliwezi likaingilika, kwa sababu muda wote unakuwa na fire. Kwa hiyo simwambii tu msikilizaji asikilize Shalom FM kila Jumamosi, sikiliza kila siku, isipokuwa kuna kipindi saa 4 tunafanyia hapa kanisani, lakini pia kinakuwa live hewani. Unaweza ukaja hapa moja kwa moja tukatwanga maombi kisawasawa mpaka heshima yako ichomoze mara katika jina la Yesu Kristo aliye. Pastor, karibu sana na Mungu awabariki sana.
Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Kanisa liko karibu na shule ya sekondari pia ya Kaloleni. Basi tumtolee Bwana sadaka zetu wakati huu za shukrani, alafu waimbaji kwaya Bubujiko, karibuni tumsifu.